Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Esma. Esma bana aliweza kumjibu shabiki moja aliyejileta kwenye peji yake na kumshambulia akimwambia kwamba mna roho mbaya sana, umeona muda umeenda na umekuja kumposti usiku, toka asubuhi hamjaposti usiku kwa sababu umeongewa na watu, ndo umeona mje mposti. Hiyo ni roho mbaya sana. Unajua zile watu wanaamini kwamba Diamond na Esma kumposti yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni kwa sababu wameshambuliwa sana, wameongewa sana, ndio wakabidi wajitoe kwa aibu, wasema kwamba acha tumposti maana wanaongea sana watu. Lakini wengine wanasema kwamba hawa watu walikuwa wanatafuta kiki, yani maana yake familia ya Diamond, familia ya Mama Dangote waliamua kukaa kimya vile, kwa sababu ukiangalia hata muda ambao wameposti Esma na Diamond wanatofautiana kama dakika kadhaa tu, kama dakika kama sio 8 hivi, dakika 10. Huyo akaposti na akaja akaposti baada ya dakika 10. Kwa hiyo watu wasema kwamba walikuwa wanatafuta attention, kwamba watu waongee afu baadaye waje waposti. Umeona vitu kama vile, ili watu waongee, wanatafuta attention ya kuongelewa, waendelee kutrend kila siku watu wanavyodai. Sasa Esma ujumbe wake alikuwa ameandika kwenda kwa mtoto huyu Dylan, anasema kwamba heri ya kuzaliwa kaka, mwanangu kamekuwa mashallah, Mungu akukuze katika maadili mazuri. Ukiona kina dada T, kina Taraji na Taia wanazurura mtaani huko au kwenye kona kona, unawalinda na kutia mitama wasiwaguse. Maisha marefu Dylan, nakupenda. Baada ya kufanya hivyo, kuna shabiki mmoja anaitwa Ed akaja kusema kwamba anasema kwamba atafanyiwa birthday party, anasema kwamba naomba basi siku Diamond anamleta Tiffah kufanya naye party nyumbani, kwa sababu Diamond anasema kwamba Tiffah anatakiwa aje Madale pale kwa Mama Dangote amfanyie party kubwa sana. Sasa wakasema kwamba tunaomba basi siku anapofanyiwa party Tiffah na huyu mtoto pia afanyiwe pale pale. Kwa hiyo walikuwa anaomba tu ombi kama shabiki tunaomba Tiffah akiwa anafanyiwa party pale Madale na huyu hapa jumuisho, kwa sababu wote wanasherehekea mwezi mmoja. Alafu akaongezea kusema kwamba acheni unafiki, acheni unafiki bana, kwani siku yake ya kuzaliwa ndio imeanza sasa hivi, si tangu asubuhi uko na bosi wenu Diamond Platnumz mpo kimya, hamtaki hata kumposti mtoto, kwamba toka asubuhi mmekaa kimya. Asema kwamba Princess Tiffah atafanyiwa birthday party, basi na huyu naye atafanyiwa siku moja naye. Na acheni unafiki bana, kwa sababu mmeshindwa kumposti mapema mpaka imefika muda wa usiku na umekuja kuposti. Esma akaja kumjibu akamwambia kwamba usitupangie muda wa kumposti mtoto wetu, zaa wako, acha familia za watu. Kuonana Insta isiwe ndio, sema kwamba kuonana Insta isiwe ndio wa kutuamulia, kaa kwa kutulia. Unaona, Esma bado kumwambia kwamba kuambiwa ukweli na huyu hapa shabi kwamba ndo kusema kwamba ndo pamekucha sasa hivi, nyie huko kwenu ndo umemuona sasa hivi ndo birthday party yake, mpaka imefika usiku mnamposti. Na inatakiwa mtoto huyu Tiffah akija kufanyiwa party yake si Madale, si ni Madale kwa Mama Dangote, pia na huyu hapa awepo naye afanyiwe party. Esma akamind na kusema kwamba usitupangie muda wa kumposti mtoto wetu, usitupangie muda wa kumposti mtoto wetu, zao wako, acha familia za watu. Kuonana Insta isiwe ndio ukawa kutuamulia maisha, kaa kwa kutulia wewe. Baada ya kusema hivyo Esma, naona hapa comment za watu ni nyingi, maoni ya watu ni mengi, kila mtu anaongea la kwake. Huyo akaja kusema kwamba anasemaje? Anasema kwamba oh, Tiffah na wewe zaa wa kwako au mayai umelia chipsi. Okay, wanasema kwamba wa kwako ulikuwepo wakati wanazaliwa. Wanasema kwamba yani watu wana panic sana leo, hawaamini wanachokiona. Wanasema kwamba ni mtazamo wako tu dada. Wanasema kwamba ni ngumu Dylan kumpiku Tiffah, wa kwanza ni wa kwanza tu, acheni uzuzu. Wanasema kwamba safi sana Esma kwa jibu zuri. Wanasema kwamba huyo anti naye dunia imemfunza ndio maana kanyoka sasa hivi hana jipya. Wanasema kwamba naona sasa hivi yani mitoto yenu ina hali gani kufuatilia watoto wenzenu kila siku mnayataki familia, bora umewajibu. Wanasema kwamba Tiffah level nyingine, wewe huwezi kulinganisha na watoto wa ajabu ajabu. Wanasema kwamba ana trend wapi hawezi si anasemaje? Wanasema kwamba Tiffah sio mwenzako, acha wivu. Wanasema kwamba huna haya na wewe, mbona kugombanisha familia za watu hivyo, utakufa mdomo wazi.
Wanasema kwamba unaona hapo wanamshambulia pia Kalima Story. Kalima Story kuja kuongeza na kusema kwamba kumekucha, Dylan ndo ana trend kuliko hata huyo Tiffah. Watu wanatokwa na mapovu huko, kwamba Dylan ana trend kuliko Tiffah. Watu wanatoka mapovu kule. Manake Esma baada ya kujibu vile anatokwa na mapovu, anaumia kwamba anayeongelewa sasa hivi ni Dylan na sio Tiffah. Wewe hajasema kwamba but you even mentioned Tiffah in your statement, the person comment with Tiffah name kali maushuzi sini nini. So kama mlikuwa mnalia, mshukuru sana Diamond kaonea huruma, maana birthday ilishadoda maskini na minguo yao mieusi kama wachawi, staili za mwaka 1889, kwamba staili ya nguo za Tiffah, sorry, za Dylan ni nyeusi kama wachawi. Naona timu Hamisa pia walisema kwamba manguo ya Tiffah alikuwa vile amevaa nguo za wazee, unajua zile, kila mtu anaongea la kwake. Huyu anasema kwamba manguo ya alovaa Dylan ni nguo za wachawi. Wanasema kwamba Tiffah, Dylan na trend wapi? Hawezi contains kama Princess Tiffah. Huyu waliendea Mondi kwa waganga, ndio Mondi akakubali. Hapo ni kutendwa tu na huyu Misa. Juu Mondi ni tajiri, ni mali anataka, ndio wanazaza. Kiswahili chetu cha jirani zetu kutoka 254 nchini Kenya ni moto sana. Wanasema kwamba usifananishe Tiffah na watoto wa Jagwa, mwache upuzi. Wanasema kwamba ana trend kisa baba yake kumposti. Wanasema kwamba ametrend sasa, yani timu mamdogo wana makasiriko sana. Wanasema kwamba kwa hiyo huyu awe mlinzi wa Tiffah, si ndio? Haya, acheni mambo ya ajabu. Wanasema kwamba nimegundua kitu Dylan, jamani. Wanasema kwamba safi sana Esma, umejibu vizuri. Wanasema kwamba kwani ninavyokujua kama mtu unampenda na ni wa muhimu kwako, kama umeshindwa kuandika aise, ni hatari sana. Watu wanaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba jamani, juzi humu Insta nilimtukana matusi jirani yangu kisa akanunua IST. Okay, wanakumbushana mambo yao kwa majirani zake aliwatukana matusi. Wanasema kwamba Tiffah kupostiwa na baba yake kawaida sana, ila huyu hadi birthday lazima kidogo atrendi. Wanasema kwamba alipotrend ni wapi sasa jamani, mbona mimi hata sioni kama Dylan ana trend. Wanasema kwamba si walisema ukoo umejaa, sasa leo Dylan akawa familia tena, mbona amemposti? Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye jibu la mwanadada Esma baada ya kumjibu na kusema kwamba msitupangie maisha, baada ya kujuana tu Insta mnataka kutuamulia mpaka na jinsi ya kuishi. Mkaa kwa kutulia, msitake kutujuajua sana, kutupangia maisha kwa watoto wetu. Muda wa kumposti si ni nini, imeende karudi. Uona maoni gani? Weka comment yako na mimi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.